Alrighty, of course ni Jumanne katika Kumba Swala Kuu leo hii. Na kwenye swala kuu katika awamu hii, well, huyu jamaa alimwambia mke wake asifanye kazi Munai. Unaelewa? So mke of course ni mke nyumbani, wamejaliwa watoto wawili sasa hivi, wadogo wachanga.
Yes.
First born I think ako 4.5 years, huyu mdogo ako about 2 years, ndiye amefika 2 years sasa hivi.
Yes.
Huyu mume apatiangi mke wake do. Hata shopping anaenda kufanya yeye mwenyewe.
Yes.
Yes.
Ameshikwa mateka.
Hata shopping huyu mwanamume huwa anaenda kufanya yeye mwenyewe.
Naenda alimkataza kufanya kazi.
Atalipa rent, atalipa stima, maji, kila, yani hakuna pesa inapita kwa mkono ya huyu mama.
Lakini anapata kila kitu. Unajua Tina, kuna vile pesa haipiti kwako, lakini Tina unapata kila kitu.
That is a very wrong thing to do.
Si lazima nikupatie pesa Tina.
You need to understand Munai kwamba dunia sasa hivi ni dunia ambayo ina pesa.
Pesa kupewa labda wewe uende utafute yako, lakini unataka kupewa pesa raundi hii hiyo hakuna.
But kama
Sababu pia wewe kweli kichwa chako ni mbaya tena ndio uambiwe uache kazi na ukae pale. Ukiona labda tena hapewi pesa, labda hiyo pesa hakuna. Sababu hakuna vile tena unaweza kuwa na pesa tena unyime mtu na wewe ndio unamwambia awache kazi. So awache kazi afanye nini hapo kwa nyumba?
But wewe ndio ukuja uambie mke wako Munai aache kazi, it means that hata kuna ile pocket money, pesa ya mfuko utakuwa unampatia. Unaelewa?
Yes.
Na kuna wanawake ambao ni ujanja, hata ile pesa ukimpatia kwenda shopping anajua vile anajipanga kijikoni, at least hata awache yake ya kununua vitu zake za wanawake, hata awache yake ya kujinunulia hata chupi, hata vitu zingine tu, hata anunue mafuta ya uso.
Yes.
But for you, hata kwanza wewe mwenyewe, acha nianze na wewe before ni wake wengine.
Usiingilie mimi, tunasaidia huyo mtu.
Let me start with you. Kwanza kusema tena na anapata kila kitu. What is that?
Kuna wengine tena unampatia pesa ananunua vitu zingine hata haziko.
Ati na anapata kila kitu.
Unapata mtu amenunua yani vitu zingine haziko, yani hakuna, yani
Kwa nyumba watu wana majukumu Munai.
sabuni ya kipande, sabuni ya liquid, sabuni ya unga. Kwani sisi tutafanya kazi na
Watu ndio nakwambia watu wana majukumu kwa nyumba. There's a reason why you're the head of the house. Na huyu ni mke ndugu yangu. You cannot be sasa wewe ndio supermarket ndio umeenda kufanya shopping. Sokoni unaenda. So when am I even going to touch even a shilling?
Kwani tena uonaje wanaume kwa supermarket? Siku hizi tunapatana wanaume tunafanya shopping tena kwa supermarket.
Naona, and I'm always thinking
Sio mmoja ama wawili. Sababu wewe tunajua hii inatakikana, hii inatakikana. Na mwanaume huwezi ona tena anza vitu gani tena, nenda kwanza kwa unga.